Saleh Al-Arif insha Allah ndio atakaye kutuelezea tarehe yake. Tafadhali.
صلوا على النبي.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin سيد السادات وعلى آله وصحبه الهداة الثقات، أما بعد. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza tena kukusanyika katika ziara ya kuwakumbuka ulamai wetu, wakubwa zetu, wanazuoni wetu walofanya kazi kubwa ikashuhudiwa na ulimwengu na ikashuhudiwa na muuminin na ikashuhudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo Al-Mujahid Al-Kabir Al-Allama Al-Habib Said bin Abdullah bin Said Al-beidh, pamoja na kuchanganya na mtoto wake Al-Alim Al-Allama Al-Imam Al-Rahil Sayyid Al-Walid Muhammad bin Said Al-Beidh. Leo ni siku ya kumkumbuka Al-Imam Al-Rahil Sayyid Al-Walid, na Al-Imam Al-Rahil eneo marahili mingi katika tarehe yake, na kila marhala katika hayo marahil yahitajiwa mihadharat kueleza. Kwa hivyo hatutoweza kueleza marahili zote alokuwa nazo Sayyid al-Walid, tutajaribu tu kueleza kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia insha Allahu Ta'ala. Na makusudio ya kueleza tarehe ni ili na sisi kufuata zile nyendo zao, kufuata nyayo zao, na sisi vifua vyetu vithubutu na vipate inshirahi, linuthabbita bihi fuadaka, ili na sisi zile nyoyo zetu na nafsi zetu na zifua zetu kwa kusikia tarehe ya watu wema kama hawa, hasa na sisi Mwenyezi Mungu akatupa inshirahi, akatupa wema, akatupa furaha, akatupa uwezo wa kufuata zile nyendo zao waliokuwa nazo, na inshallah hatutokosa kwa baraka ya ziara kama hii. Tutajaribu kumweleza Alwalid kama mpenda elimu. Tutajaribu kumweleza Alwalid kama mpenda elimu, manake alikuwa akiipenda elimu. Maarufu Sayyid al-Walid alizawa Amu katika sehemu ya Ar-Riyadh na mama mtukufu Al-Hababa Fatima binti Al-Habib Ahmad Badawi bin Al-Habib Saleh bin Alwi Jabal al-Layl, tarehe 19 Lailatul Jumua mwaka 1361. Sayyid al-Walid akalelewa chini ya malezi mazuri ya kutoka kwa babake Sharif Said na ya kutoka kwa mamake Al-Hababa Fatima. Na sehemu aliyolelewa ni sehemu ijulikanao kwa Ar-Riyadh. Riyadha, manake amelelewa katika msingi wa elimu. Msingi wa elimu wa Afrika Mashariki yatoka Riyadha, yatoka kwa Al-Habib Saleh bin Alwi Jabal al-Layl. Kwa hivyo Al-Habib Muhammad Ikawa amelelewa nyumbani kwao Riadha, na ni kwao upande mbili, upande wa Hababa Fatima ni kwao kwa upande wa Hababa Nur. Hababa Nur amezikwa hapa binti Habib Saleh, ni mamake Sharif Said, na Hababa Fatima binti Ahmad al-Badawi ni mamake Ustadh Muhammad. Sasa ikawa sehemu alolelewa kwanza na aliyozawa yatosha kuwa ni sehemu ya elimu. Ukizawa baharini utanuka uvumba, na ukizawa kwenye elimu utakunywa elimu. Sasa akawa tangu udogoni wake ainukia katika sehemu kama zile, na akilelewa na wazee wawili tangu udogoni kwake akawa yuanza kuipenda elimu, akaipenda elimu na akasoma, na alikuwa akipenda kujitokeza kwa sura ya mtu wa elimu tangu udogoni kwake. Kama wazee wetu wanavyotuambia, hakupenda kuvaa suruali. Tangu kijana mdogo alikuwa akipenda afungwe kikoi, alikuwa hapendi kufungwa suruali. Kuna usiri kufunga kikoi kuliko kufunga suruali. Alikuwa akipenda kuvaa kanzu sana, alikuwa akipenda kuvaa kanzu tangu mtoto mdogo. Alikuwa akipenda kuvaa nguo za heshima, na yeye ni mtoto mdogo. Akasoma kwa mashehe tofauti walioko Lamu wakati ule. Akasoma kwa mashehe tofauti walioko Lamu kwa wakati ule, ikiwa katika jumla ya mashehe zake wakubwa ni watoto wa Al-Habib Ahmad al-Badawi ambao kwamba ni wajomba zake wakiongozwa na Al-Alim Al-Allama Al-Adib Al-Arib Al-Habib Ali bin Ahmad Badawi bin Al-Habib Saleh bin Ali Jamaliye, kwa kwamba ni maarufu kwa Habib Ali Badawi. Akasoma kwake, akasoma kwa ndugu zake Habib Ali ambao kwamba ni wajomba zake, kisha akasoma hasa kupiga goti na kuchukua elimu kutoka kwa Al-Habib Al-Qutb Al-Sayyid Muhammad bin Adnan bin Abi Bakar Al-Ahdal mwenye Adinani. Akasoma kwake, na yeye mwenyewe alikuwa akisema Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdal ndiyo shekhe langu wa fathi, na alikuwa hafanyi jambo lolote ila baada ya kupitia kwa shekhe lake Sayyid Muhammad bin Adnan Al-Ahdal. Hata kuja kwake Mamburui, baada ya babake kumpa ishara, alimwambia kwanza rudi kwa shekhe lako kwa Sayyid Muhammad bin Adnan Al-Ahdal. Pale ndo akapiga magoti akasoma, na akasoma, akawa na bidii katika kusoma, na akawa na bidii katika adabu kuwatumikia mashehe zake. Na hatutaki kueleza adabu, tunataka kueleza hii ilmu tu. Akasoma pale, Mwenyezi Mungu akampa fathi katika kusoma kwake, na yeye ni mtoto mdogo. Maami zetu watuambia walikuwa ikifika saa 10 alikuwa akitoka kwenda kucheza boli, wakifika uwanjani na yeye huwafuata. Ikifika pahali pa kucheza boli awaambia, la, mimi nina kipembe changu kule juu, nitapanda kwenye ngazi gorofani, mimi ndo kuhifadhi Qur'ani, nyinyi endeleeni, mkimaliza niiteni turudi pamoja.
صلوا على محمد.
Wakawa wale huteza, yeye huhifadhi Qur'ani. Ni maana alikuwa ni hafidhi wa Qur'ani. Ilikuwa saa 10 wakiteza boli, yeye huhifadhi Qur'ani. Alipofika mwaka 1375 alianza kusomesha na umri wake ni miaka 14. Alianza kuwa mwalimu na umri yake ni miaka 14. Maanake ameanza kusomesha tahta albulughi. Alianza kusomesha tahta albulughi. Ikawa yeye eno hamu sana kumfuata kila shekhe alokuweko Lamu wakati wake kwa ajili ya kupata ilmu na kukaa na wale marika zake, wale makarani zake, wale watu wa umri wake mmoja, huku akikumbushana ilmu na wakitupiana masala na wakishindana katika hili na katika hili, na yeye bado ni mtoto mdogo. Sayyid Muhammad Sayyid Alwali alipofika mwaka 1382, ambao kwamba yeye takriban wakati huo yuko na umri wa miaka 20, 21. Ilipofika wakati huo kukaja twala, kwatakikana mwalimu sehemu za Arua, kwatakikana na mwalimu Mamburui. Arua kwatakikana mwalimu na Mamburui kwatakikana mwalimu, na yeye ni miaka 20. Akatetulizwa baina huku na huku, lakini ishara ikaja aje Mamburui. Akaja Mamburui, ndiyo ikafunguliwa Madrasatu Nuri Alislamia. Na ukisikia Madrasatu Nuri ujue ni Ustadh Muhammad. Ukisikia Madrasatu Nuri ujue ni Ustadh Muhammad. Alikuja akafanya kazi kubwa katika Madrasatu Nuri, akatoa wakati wake na nafsi yake na mali yake kwa ajili ya kuwapa wanafunzi ilmu katika chuo cha Madrasatu Nur Alislamia. Akawa yuwasomesha na akawa halali mchana halali usiku kwa ajili ya kusomesha wanafunzi, na ukikana wanafunzi wake ndio mashahidi. Akiingia madrasa mpaka usiku alikuwa akikaa, alfajiri akiingia na darasa na harakati, akainua Madrasati Nuri kwa muda mfupi, ikawa Madrasati Nuri ni madrasa yenye kupigiwa mfano, sio Afrika Mashariki, ni yenye kupigiwa mfano ulimwengu mzima. Hakuna aliyetoka Madrasati Nuri wakati alipokuwa Sayyidi Wali ndio muongozi wa pale, akenda kokote, ila alikuwa ni namba kwanza. Bali kuna talaba walomaliza Madrasati Nuri kisha wakatoka wakenda huko Sudani, wakenda sijui Saudia, wakenda Misri. Wakifika kote huulizwa, nyinyi mmekuja kufanya nini na mlionacho chawatosha? Lakini wamekwenda kutafuta hizo karatasi, wamekwenda kutafuta karatasi haya, wakazipata hizo karatasi. Alikuwa kwa moyo wake uliokuwa safi, Mwenyezi Mungu amempa fathi kwa kila anayemsomesha. Kila anayemsomesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempa fathi. Utaona mtu amesoma kwa Ustadh Muhammad amefika fasulu rabi, lakini akirudi nyumbani kwao ni shekhe mkubwa al-Allama. Wako hapa hapa wako. Fika fasulu rabi tu akakimbia, ikifika kule Mwenyezi Mungu humpa fathi. Kwa ajili alikuwa ni Sheikhun Fattah, ni sheikh ambao kwamba ana fathi ndani yake. Akasomesha Madrasati Nur, na bahati nzuri Madrasati Nur ikatoa natija kubwa, wanafunzi ambao kwamba mpaka leo ni mfano mkubwa uliokuwepo Sharqi ya Afrika, wanafunzi wa Ustadh Muhammad waliotoka Madrasati Nur. Wasikia mtu akitoka Madrasati Nuri, ujua alikuwa chini ya Sayyid Wali. Kwa yaliyotokea, Sayyid Wali akatoka Madrasati Nuri baada ya kupata ishara kwa Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, akamwambia wewe hutofaulu mpaka uwe na chako, mpaka uwe na kituo chako. Na ilivyokuwa hamu yake ni ilmu tu, hakusema ah, basi mimi nishasomesha miaka ya kusomesha yatosha, wacha sasa niangalie kazi zangu, wacha sasa niangalie dawa zangu. Alisema la, bado nataka kusomesha. Kaambia Habib Ahmad, nataka kusomesha. Habib Ahmad akaambia, tafuta kiwanda, mimi nitakununulia uendelee na kazi yako. Ndio ikatafutwa kiwanda kile ambao kwamba hivi sasa iko Al-Ghannau Islamia. Ikanunuliwa kiwanda kama kile na kukajengwa madarasa, na ikawa kwanza ni hivyo hivyo. Kwanza ilikuwa ikiitwa Mahwa, manake sehemu ya wageni tu, kwa ajili asili kununuliwa ilikuwa ni sehemu ya wageni, kisha ikabadilisha ikaitwa Al-Ghannau Islamia tabarukan bitarimi Al-Ghanna.
Kwa kutabaruku na Tarim iliyokuwa Hadhramut ikaitwa Al-Ghannau Islamia. Pale Al-Ghanna mzee tena akaanza kufanya kazi nyingine mpya. Mwenyewe akwambia ilikuwa ni kazi ya tahqiqu durus, kuhakikisha masomo. Na alipokuwa Ghannai, pamoja na kuwa ni mzee, lakini alikuwa wakati wake wote uko kwenye ilmu. Wakati wake wote uko kwenye ilmu. Alikuwa akiinuka saa 10 akiingia alfajiri, ahakikishe wanafunzi wote wamekuja msikitini. Baada ya swala na uradi kulikuwa kukisomeshwa. Alikuwa hasemi somesheni, alikuwa akikaa mwenyewe akisomesha. Tushamshuhudia Sayyidil Walid akisomesha mpaka Risalatul Jamia. Akisomesha Risalatul Jamia, mwanafunzi amekwenda taka ilmu, asema basi mimi ni mtu wa Fathul Muini sasa, mimi ni mtu wa Rahmatul Umma. Bali ajabu zaidi, ashajaliwa kusomesha alifu be. Sisi tunakumbuka twasoma madrasa Al-Ghanai, kumekuja watu kadhaa kusoma alifu be, wakawasoma kwake alifu b t, na yeye ni al-alimu al-allama. Lakini kwa mwenye kupenda elimu, alifu haioni ni alifu, alifu huiona ni ilmu.
الله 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 الله، رحمة الله عليه وعلى بركاته.
Ule utakao kumpa alifu humjui atakuwa ni nani mbele. Sisi leo tukishakupanda hatusomeshi tena. Nani anasomesha Qaidatul Baghdadia sasa? Sasa tunataka ina Jawahirul Balagha na Alminahaji na nini, lakini yeye alikuwa akisomesha hizo kwa kujua mimi naisomesha ilmu. Huyu ambaye kwamba yuwasoma alifu, kesho aweza kuwa ndio mwongozi kuliko yule atakao kumpa Fathul Muini na Minhajul Abidin. Alikuwa akiingia alfajiri akisomesha, akimaliza kusomesha akipumzika kidogo, saa 3 yushaingia madrasa. Saa 3 akiingia madrasa alikuwa akisomesha tangu saa 3 mpaka adhuhuri. Na alipokusomesha kwake ni ajabu, alikuwa akisikiza watu wanne na wote akiwasikia na hakuna waweza kukumbuka. Watu wanne alikuwa akisoma, wale wanafunzi wake wajua, watu wanne wengine hutamani kumpiga majabu hawampati, mpaka watafute njia nyingine za kupiga majabu. Alikuwa akisoma wote akisikia, na huku akiandika, na huku tasbihi yaendelea. Na hayo ni mambo yameshuhudiwa na watu wengi. Kwa nini? Kwa ajili ya akili yake haiko mawazo mengine. Mimi siwezi kusikiza zaidi ya mtu mmoja. Kwa ajili nasikiza huku mawazo kufikiria shilingi 1000 na 2000, huku mawazo nafikiria hiki, lakini yeye mawazo yake yote yalikuwa katika ilmu. Alikuwa akiingia madarasa akisomesha, na alikuwa wakati wa kusomesha alikuwa hana machezo. Katika kusomesha alikuwa ni ilmu kweli, hana machezo katika kusomesha. Akisomesha akikaa madarasa mpaka saa 6, kimaliza saa 6 akitoka kwenda kuswali ya dhuhuri, saa 8 asharudi madarasa mpaka alasiri, akimaliza alasiri apumzike kidogo, magharibi asharudi msikitini kusomesha tena, baada ya isha amerudi tena Ghanai kusomesha mpaka saa 4 za usiku. Ambapo kwa madarasa nyingine sisi alikuwa hatuingii walimu. Hiyo darasa usiku alikuwa yake tu akisomesha mpaka saa 4 ya usiku. Kwa jitihadi yake ya kusomesha akatoa matunda makubwa ambayo kwamba mpaka sasa yashuhudiwa katika Al-Ghanau Islamia. Said Muhammad Sayyid Wali alikuwa apenda kusoma na apenda wenye kusoma. Akimuona mtu ni talibul ilmi, ustadhi alikuwa akimpenda sana mzee, sana. Alikuwa akimkaribisha, akimweka mbele, pengine akiwa na vitabu akimpatia, pengine na kumsaidia. Sisi ilipokuwa tukisoma, kwa namna alivyokuwa akipenda watu wasome na kuipenda ilmu, alikuwa ameweka pesa kwa kila mwenye kusoma. Ukisoma utapewa pesa. Nafikiri wanafunzi waliokuwepo wakumbuka hapa. Ukisoma sio ukatoa pesa. Siku hizi toa pesa usome, lakini alikuwa soma upewe pesa. Lakini siku hizi toa pesa usome, utakwenda madarasa ufai kuingia huna pesa. Lakini yeye soma nikupe pesa.
Kulikuwa na pesa za kila siku, kulikuwa na pesa za kila wiki, kulikuwa na pesa za kila ukimaliza masomo. Ukimaliza somo una pesa fulani, kila wiki ukisoma una pesa fulani, na kila siku ukisoma ina pesa. Kwa nini kutoa pesa namna hii? Alikuwa atushajiisha ili tusome, tuione faida ya elimu, tuione faida ya kusoma. Wacha yeye mwenyewe alikuwa na ijtihadi katika kusomesha mpaka akaiweka nahji ambayo kwamba ni maarufu. Hii nahji ilianza kuwekwa tangu Madrasati Nuri mpaka ikaja Ghanai ikawa kubwa zaidi, chaongezwa hiki, chaongezwa hiki, nahji kama ile ikatoa ulamai, na ni kazi yenye kushukuriwa Sayyidi Alwalid kwa kazi hii aloifanya ya kutuwekea nahji. Ni kazi ambayo kwamba ni mashukuru, na nahji kama hii kwa sasa alhamdulillah imeenea kila pahali, imekubaliwa kila pahali, si kwetu, si Tanzania, si Uganda, si Arabuni, si Saudia, si Jordan, si kila pahali. Kila mwenye kuiona nahji asema hii nahji imefaulu. Na mtu yoyote mwenye kuisoma nahji ya mzee ile ya Al-Qannaul Islamia ukaimaliza, basi hakuna nahji itakayokushinda. Na mtu yoyote mwenye kusoma nahji nyingine tukimpa hii hawezi kuisomesha. Kama huwezi, njoo kujaribu, njoo kujaribu. Mimi nimesoma nahji fulani fulani, hapo wewe ni mtu kiasi fulani, kuna visa vingi hataki kuvitoa. Uwe namna fulani, ukija na nahji hii hukuisoma, mtu akipatiwa hawezi kuisomesha. Kwa ajili aliweka kwa misingi na aliweka kwa ikhlasi na aliweka kwa watu wapate kujua. Nahji kama hii ikawa ni moja katika baraka yake alotuachia sisi watu wa huku, hasa Afrika Mashariki, na watu wa nje sasa wameifahamu. Kama tulivyoeleza, tulipata bahati ya kwenda Al-Urduni. Tulipokwenda tukaipeleka nahji kama hii, wakaiona, walioifurahia wakaifurahia, mpaka wakasema watafungua madrasa kuisomesha nahji kama hii. Alhasil hakuipigia debe wala hakutaka kuipigia debe, lakini alifanyia kazi nahji kama hii mpaka leo imetoka kwa picha ambayo kwamba kila mmoja alikubali. Bali wasokuwa watu wa tarika ndio wainunua zaidi kuliko watu wa tarika katika jambo. Kiuliza mimi kuna watu kadhaa si watu wa tarika wataka nusakhi kadhaa, tuletee hizo vitabu sisi tunasomesha kwetu. Zimeingia kule huku zataka kutoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uwezo wa fikra na mawazo katika kutunga. Alikuwa ni mtunzi ambao kwamba wa hatari katika vitabu. Ameandika vitabu vingi Sayyid al-Walid. Katika jumla aliyoandika kitabu ni An-Nafaisul Ghura fi Sharhi Simtu Dura. Kitabu kama hiki amekiandika, na amekiandika kiilmu. Amekiandika kiilmu. Ukikisoma utajua namna gani alikuwa na ilmu, sio ilmu lugha, sio ilmu balagha, sio ilmu nahwi, sio ilmu dhauqi. Ndani utayapata yote, utapata sarfa, utapata balagha, utapata lugha, utapata dhauq ukikisoma. Ametunga Tayul Marahili fi Tarikhi Sawahili, ametunga kitabu Ujalatul Qadimi katika sharhi ya kasida ya Sheikh Abi Bakar bin Salim Safakli Humayya. Ametunga kitabu, na hiko kitabu ukikisoma ni ajabu. Ukiwa huna mustawa wa kuelewa, basi ni kitabu kiko juu sana. Ametunga vitabu vingi ambao kwamba vingine vimetoka na vingine insha Allah viko katika kutoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie tuweze kuvitoa vitabu kama hivyo insha Allah Ta'ala. Yeye mwenyewe alikuwa akipenda kusoma, hata kupenda kusomesha na kutunga, na yeye mwenyewe alikuwa akipenda kusoma. Alikuwa humuoni Sayyid al-Walid ila utamuona atembea na kitabu.
Ukimwona pahali popote ukuone atembea na vitabu, ukimwona na mifuko ujue ni mifuko ya vitabu. Unaona atembea na mfuko ujue ndani kuna vitabu. Ukimwona atembea utamwona ameshika kitabu ndani ya mkono wake. Alikuwa akipenda sana kusoma, akiinuka husoma, akilala husoma, bali alikuwa na taa yake maalum ametengeza ndogo yampigia kwenye kitanda chake tu kusoma kitabu kabla hajapata usingizi. Tujiulize sisi na kusoma, tusoma nini? Leo sote ni mashehe hapa. Nani mwenye kitabu hapa? Hakuna. Na utamwona nani hutembea na kitabu? Hakuna kutembea kitabu. Na ule wali atakwambia siku hizi vitabu vipo kwenye simu bwana. Mambo ya zamani kutembea na vitabu, niko na maktaba mzima kwenye simu, almaktabatu shamila, lakini ndio sidiko sio kama dhali himari yahmilu asfara. Maktaba mzima uko nayo katika simu, hujasoma hata kitabu kimoja. Lakini alikuwa akisoma na ni hodari katika kusoma. Atatoka, alikuwa akitoka nyumbani kwake kila siku asubuhi, utamwona amebeba vitabu 6, 7 za saizi tofauti, akwambia hizi nimezisoma ziweke maktaba. Na si kusoma tu, na kuandika. Akipata nafasi au akipata kitu cha faida kwenye kitabu alikuwa akikiandika. Hata ino kitabu akiita kitabu Istidlal. Kitabu cha Istidlali ni kitabu cha kuwa yeye alikuwa akitwali, akipata faida akiandika. Na hii alianza tangu madarasa Nuri, alikuwa akiandika yeye, kisha akiwapa walimu wenye hati nzuri wamwandike kwa uzuri. Ikaja mpaka ikafika naye ikawa nao na hicho kitabu hivyo, yako mabuku 6 ya Al-Istidlal. Hakukusudia kutunga, ilikuwa ni katika mtwalaa wake tu, akipata faida akiandika. Ukitaka kujua usomi wa Sayyid al-Walid, enda katembee Maktabatul Imam Ar-Rahil Muhammad bin Said Al-Biri. Ukitoka hapo enda katembee ukazione zile vitabu zilizokuwepo pale. Cha kwanza, vile vitabu vyote amenunua kwa pesa zake, cha kwanza. Cha pili, vitabu vilivyopo pale vyote amevisoma. Hakuna kitabu kilioingia pale ila amekisoma, na alisoma mpaka akhiri hayati yake, mpaka mwisho wa uhai wake, mpaka mwisho wa Muharram alikuwa akisoma, mpaka tumeweka alama pahale alipokoma kusoma. Katika musannaf ya Ibn Abi Shayba amefika kwenye hadithi la yaruddu alqadaa illa ad-du'a wa la yazidu fil umri illa albirru, wala yazidu fil umri illa albirru. Umri wake umezidi au kuzidi? Umezidi, umekuwa mrefu. Kwa nini? Kwa nini kwa mrefu? Wala yazidu fil umri illa albirru, alifanya birri sana, wema sana, ndio mpaka leo yuko hai na atabaki kuwa hai insha Allah taala, kwa kuwa yeye alitumikia umma na umma utamtumikia yeye. Haya yote tunayoyaona hapa yanayofanyika ni Ghanai, ni riadha, ni hapa, ni kwengine, yote ni kwa siri na baraka na ijtihadi aliyokuwa nayo Sayyidi Alwalid. Kwa upande wa shairi tusiendelee sana, alikuwa ni shairi wa kukubaliwa. Alikuwa kalamu yake ni alqalamu sayyar. Akishika kalamu kuandika, shika kalamu, utamwona katika majlisi amekaa hivi, nikashaandika shairi kadhaa, akizisoma ni shairi za ajabu. Ameandika shairi nyingine ndefu, nyingine ni fupi, kila nyanja ameandika. Ameandika kitabu Khairul Hadiya cha Tariqati Saadati Alalawiya ni shairi 100. Ametunga shairi za ilmu, ametunga shairi za mirthati. Zingine alikuwa akitungia shairi mwenyewe tu, alikuwa akiulizwa swala akitunga shairi. Sangine mtu muuliza swala tu atunga shairi. Siku moja aliulizwa swala tu, wewe nasaba yako ni nasaba gani? Akaandika shairi akasema, ya saili an nasabi wa asli faha ana lima talabta umli ismi Muhammadun Abi Sa'idu wa ba'da Abdillahi qul Sa'idun fasalimun thumma al-Husayn al-Akramu wa Salimun thumma al-Husayn yu'lamu wa Awadun abuhu Abdullahi Husayn ibn Ahmad al-Awwahi Mahrus ibn al-Bidi Ahmad al-Wali فعابد الرحمن ذو القدر العلي ثم الحسين بن علي وقد وفى ابن محمد وأحمد كفى.
Thumma al-faqih, thumma al-muqaddam al-faqih ibn Ali wa fakhra mirbat Muhammadun yali, thumma Ali khali'un liqasami wa Sheikh Alwi rafi'u al-alami, thumma Muhammad huwa ibn Alwi abuhu Abdullah Ali Shahwi ibn al-Muhajir al-Muqaffa Ahmadi ذاك ابن عيسى والنقيب الأمجدي محمد ذا ابن العريبي علي فجعفر الشهم إمام الكمل فالباقر الإمام فالسجاد فابن البتول هؤلاء الأجداد. أصلي رسول الله نعم المنتمى صلى عليه ربنا وسلم. Nasaba yake nzima hiyo. Mtu amemuuliza nasaba yako, ukiniuliza sijui. Wamemuuliza tu akamtoa hapo hapo, akachukua kalamu tap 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 kuandika nasaba yake mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tukaenda naye safari Sijida ni Hadramuti, kupawa kitabu na mtu. Tumetunga kitabu Alhabib, hapo hapo chukua kalamu akaandika hapo hapo. Nikumbuka siku moja nilikuwa na Said Hamid bin Habib Ahmad Mashhur bin Taha Haddad, ilifika ametunga kitabu cha Sharif Haddad ambao kama kiko kitabu hiko, akaambia Habib Muhammad, nimetunga kitabu utakaokipitie. Hapo hapo ikufika dakika nusu saa, saa moja, ameona ameandika shairi tena, usisiulize alqalamu sayani ilikuwa ni yake, si yule aliyomwambia. Iko kitabu utaona hapo hapo huandika, kihudhuria katika jalsa akiandika. Alikuwa ilmu yake ni ajabu, Mwenyezi Mungu alimpa ilmu ya ajabu, na ilmu kama hii alipata kwa baraka ya Habib Umar bin Ahmad bin Sumay, alipata kwa Habib Ahmad Mashhur bin Taha Haddad. Mpaka alikuwa akitunga kasida nyingine, walikuwa wakamwambia mahu minnaka ya Muhammad innahu kalamu Burai, hayo si yako, hayo ni maneno ya Burai. Na katika baraka ya ilmu yake ni kuwa watoto wake wote amewasomesha kwa kuwa na ile ihtimamu na ilmu, watoto wake takriban wote amewasomesha, na kila mmoja katika wao anafanya kazi ya dini. Muombe Mungu, Mwenyezi Mungu awafikie katika kila la kheri, na sisi Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Tumeeleza ilmu kwa ajili hivi sasa ilmu imepotea na ilmu yapotezwa. Ni lazima sisi turudi katika ilmu, tusome ilmu. Bila kusoma ilmu hatufaulu. Na ilmu haiji tu namna hii, ilmu mpaka uiregelee usome. Walopita wote wamesoma, wakaelea Mwenyezi Mungu ni mbali, Mwenyezi Mungu hukupa. Kwa hivyo na sisi tunataraji kwa baraka ya Ustadh Muhammad, kwa baraka ya ilmu yake, kwa baraka ya ijtihadi yake aliyokuwa nayo katika kusomesha, katika kutoa ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu yenye manufaa, atupe ilmu yenye kheri, atupe ilmu yenye baraka, atupe ilmu ambayo kwamba ya kuongoza umma, atupe ilmu ambayo kwamba kesho siku ya Kiyama itakuwa ni sababu ya kututia peponi insha Allah Taala. Na sote tunahudhuria, Mwenyezi Mungu atutokabalie kila tuliokuwa nalo, atuondoshee mazito tuliokuwa nayo, atuondoshee madeni aliyokuwa nayo, atuondoshee hamu, atupe kila ya kheri ya duniani na akhira insha Allah. Kwa baraka ya ziara kama hizi, ziara ya Sharif Saidi, hauli ya Saidi Wali, Mwenyezi Mungu asitutoe katika hadharati kama hizi na katika jalasati kama hizi, na ila ametukirimu kila mmoja kwa analolitaka. La yuzaru waliyu illa biidhnihi, na wao wametupa idhini tukaja, inshallah hawatotutoa patupu insha Allah taala. Kila mmoja atapata nadhara min nadharatihi wa nafha min nafahatihi wa atfan min atafatihi insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuangalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na kila alotuhusia kwa dua Mwenyezi Mungu ampe kwa lile alolitaka insha Allah. Kabuli iko yatakayoyo insha Allah taala. Mimi mpaka hapa nitakoma na kumweleza Sayyid Walid kwa upande huu mmoja, na sijamaliza. Inaona waangalia pengine wakati ndio umekwisha, kwa sababu janibi ya ilmu yake ni kubwa sana sija, lakini inshallah ni kutabaruku tu na kutiana himma. Jamani, tusomeni ilmu zapotea, ilmu hakuna tena, watu hawataki tena kusoma. Yeye kila siku alikuwa akipiga mayowe, jamani someni wewe. Mtu akisha kuitwa ustadhi huona aibu kushika kitabu. Ustadhi shika kitabu, kitabu cha mwanafunzi kwa kila siku akinena, mtu akisha kuitwa ustadhi basi tu ustadhi shika kitabu. Lakini yeye amekufa, alikuwa ni ustadhi na jina lake alikuwa lile lile ustadhi, ustadhi.
Ustadh Muhammad yeye, na kila ukimuona uko na kitabu ndio ustadhi kamili. Lakini sisi imekuwa ni kinyume. Ukipata ustadhi kitabu kuweka karasi pambani wake wenda baratani, ustadhi na kitabu wake wenda hawezi kukaa pamoja. Ukipata ustadhi hata kitabu, ukishika kitabu usiitwe ustadhi. Lakini aliitwa ustadhi na kitabu huko, na aliitwa ustadhi bimaana kalima. Si ustadhi yetu hii kila mmoja huitwa ustadhi tu. Ukienda hata ukienda kwenye matatu ukivaa kofia uitwa ustadhi sana, na utaitikia na wao ustadhi wa wapi wewe? Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
صلوا على النبي.
Inshallah tuomba na karamu iendelea. Said Umar, karamu iendelee. Alhamdulillah.